Kenneth Angomwile Mwansebe ndiye diwani wa kata ya Lupepo. Nawashukuru sana na kushukuru sana katibu. Naomba nipelekee salamu kwa mbunge wetu ambaye ni mpendwa. Kwa kweli wana Kiosa na wana Lupepo wanamshukuru mno mno sana sana mbunge wetu. Jamani, wana Lupepo hususa wana Kiosa, na waombeni hapa kwa kweli katibu hajaongea ipasavyo. Sasa mimi naomba nisisitize. Jamani, mbunge wetu anafanya kila ambacho mlichomtuma. Yaani hapepesi macho, yani wana Kiosa. Mmesema zahanati, amewapa zahanati, amewafungulia zahanati. Mbunge awape nini? Mmesema barabara ndo hii, yuko kupigana. Msizani hii barabara wengine hii wanaitamani tu kipande hiki. Hatujawapelekea, lakini wana Kiosa. Mimi naomba msimwangushe ndugu yangu Mwantona, kwa sababu sasa tuko kwenye uchaguzi. Mimi niombe kama kweli mtamwacha Mwantona na mimi mniache, kwa sababu siwezi kufanya kazi na mtu mwingine. Yani kabisa kabisa, msipepese macho yani, wala kubabaika wala kwamba nani. Mkimwacha Mwantona, tukafie mimi na Mwantona, kwa sababu yeye ana yani kitu ambacho anachotenda ni cha maajabu. Mkienda tu pale shuleni, pale shule ya Lupepo Secondary, milioni karibia 100 na sasa hivi tuko kujenga mabweni na madarasa form 5 na 6.
Ndio.
Jamani, sio nani, ni padogo hapo kwa Mwantona.
Pakubwa sana mno.
Jamani, kweli watu watakuja tu, mtababaika, lakini naomba chakula cha Mwantona muwekeni. Mtu ambaye hamumfahamu kwa kweli mtalia, wana Kiosa. Mtalia, waache hao watajinadi sana. Lakini mimi nikuhakikishie wana Kiosa hawatatuangusha. Hawawezi kutuangusha kwa sasa, kwa sababu hizi nani kura za mpaka barozi, tutapita kwa kishindo. Tutapita kwa kishindo, sio kwamba nani. Mimi ni waombe wana Kiosa, hii mifuko mbona mkilia mnapewa? Kwa kweli jamani, kafanyeni Kiosa. Mimi nawaamini sana. Nawaamini kwa sababu tulianza zahanati, utafikiri mchezo. Nikisema wana Kiosa hebu zahanati, wanakuja sekondari kufanya kazi na zahanati wanafanya. Lakini hatimaye zahanati imefunguliwa, iko vizuri mno. Ungefika ungesema huku ni Ulaya. Jamani, sio kwa nenda Kiwira, nenda Ikuti, nenda Iponjo, majirani wote mwende. Mukaona matukio yanayotukia kama sisi. Mimi bwana, yani nani, tumejipanga. Kipiga huko kwamba kata hii iko kwa fulani kwa fulani, ni uongo.
Yes.
Mwantona amefanya kazi.
Kiosa. Wana Kiosa, bahati mlionayo ni kubwa, hasa katika kipindi cha uongozi huu. Hii barabara hii ni muujiza, hii barabara hii. Miaka mingi mababu na mababu walishindwa kufikisha kiwango hiki, lakini kwa ajili ya Mwantona barabara hii sio barabara, tuna zahanati. Leo hii mnapokea, sio leo tu, kuna vingine vilitangulia shuleni pa huyo huyo Mwantona huyo,
Sawa sawa.
Zahanati Mabati.
na bahati nzuri ana miaka 5 tu. Kwa hiyo nafasi kubwa tu, mimi nikuhakikishie katibu, nikuhakikishie kwa kazi mnayofanya ni kubwa. Sisi Lupepo tumeshuhudia mambo ya ajabu ya ajabu katika uongozi wa awamu hii. Hatujawahi kupokea mfululizo vitu kama hivi katika miaka mingi. Kwenye siasa nimedumu kidogo. Mheshimiwa tunampa nafasi. Mimi ndio msemaji mkuu na mshawishi mkuu wa kata hii kwa habari ya siasa. Kwa hiyo mimi na kuambia katibu, fikisha salamu hizi kwa Mheshimiwa Mwantona. Kazi aliyofanya ni kubwa, hata namna ya kushukuru tunashindwa. Tutashukuru kwa vitendo.
Sisi tunamshukuru sana Mwantona sana sana, na tumefanya na wabunge wengi kata ya Lupepo. Hatukupokea miradi kama tulivyopokea mwaka huu. Kwa kipindi hiki cha Mwantona hatujawahi kupokea miradi mikubwa kama hii, lakini hatuna kingine cha kumlipa wala kusema chochote kikubwa, lakini tunajua saizi tuko kwenye mchakato wa uchaguzi, sisi tutamlipa kwenye uchaguzi.
Kwa jina naitwa Ernest Joan Bukuku, ndiye mwenyekiti wa kijiji cha Kiosa. Kwa kweli ni shukuru sana kuanzia ngazi za diwani, Chama chetu cha Mapinduzi nadhani tumechaguliwa juzi, lakini pamoja na hayo kwa kweli mimi nitakufa na Mwantona kama kiongozi wa Kioswa kwamba jamani, hata jana nimeongea, hata vile vile nashukuru sana katibu wa mbunge. Kwa kweli makatibu wengine kwenye nyadhifa nyingine za huko nyuma, mimi nimekaa sana madarakani nikiwa mwenyekiti wa kitongoji, lakini makatibu hao wa wabunge nilikuwa siwafahamu. Kwa kweli jinsi unavyofanya kazi mimi nashangaa kwamba utafikiri ndio tena mbunge. Yaani ile mikakati ambayo unaendelea hata kuwasiliana na sisi kwa simu, nikakuta ni kitu cha ajabu. Yule katibu wa mbunge ilikuwa ajabu sana kuwasiliana na mwenyekiti wa kijiji. Kwa kweli mimi nashukuru sana. Katika hili tutakuwa pamoja, tunajua kumlipa mbunge ni kwa kura, lakini kura za Kioswa pengine kama zitapotea, basi mimi ambazo zilipotea juzi. Nashukuru.